Kulihusia kwetu sisi, kwa wale ambao waliotangulia kabla yetu pamoja na sisi ambao tupo hivi sasa. Katika sura ya 4 aya nambari 131 Allah anasema, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablihim wa iyyakum an ittaqullah. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tumepata kuwahusia wale ambao waliopewa kitabu waliotangulia kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi pia wenyewe ambao mliopo hivi sasa. Kuhusiana na jambo gani? Antaqullaha, kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, al-yawm yawm al-eid, siku ya leo, leo ni siku ya Eid, siku iliyokuwa tukufu, yaumu alladhi ikhtubira fihi Ibrahim alayhi salam. Leo ni siku ambayo aliyopatwa kujaribiwa na kupewa mtihani Nabii Allah Ibrahim. Ni siku ambayo ya kukumbuka mtihani mkubwa kabisa aliyopata kujaribiwa Nabii Ibrahim alayhi salam, mtume pekee ambaye aliyekubali kumtoa mwanaye, kumchinja mwanaye wa pekee kabisa Ismail kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, Allah anatuelezea ndani ya Qur'ani tukufu aya ambazo imekuwa ni ibra. Allah anatupa kisa kirefu kuhusiana na historia ya Nabii Ibrahim ndani ya Qur'ani. Tunakumbuka pale ambapo Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye Ismail, ilikuwa vipi? Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye Ismail, ilipofikia muda akamwambia, mwanangu, kwa hakika ninaona mimi ninakuchinja. Baahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Alipomwambia Ibrahim mwanaye Ismail, e mwanangu, hakika mimi ninaona nikikuchinja na ninakuchinja. Angalia, unaonaje hii? Unajisikiaje hili? Hebu nipe na wewe ushauri wako, hebu nipe maono yako, unasemaje katika hili? Lakini mtoto akasema, ya abati fa'al ma tu'mar, ewe baba yangu, fanya hii ni amri, fanya kile ambacho umepata kuamrishwa. Satajiduni insha Allah min sabirin, utanikuta mimi hali ya kuwa ni mwenye kuwa na subira. Ni kisa ambacho ni maarufu ndugu Waislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea, anasema falamma aslama watallahu liljabin, zama sasa Nabii Ibrahim pamoja na mwanaye Ismail waliposalenda na waliposilimu, walipojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakakubali maamri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Ibrahimu akamlaza mwanaye kwa ajili ya kuchinja. Allah subhanahu wa ta'ala, huu ulikuwa ni mtihani, anamjaribu na anampa. Ikawaje? Allah anasema wanadainahu ya Ibrahim, tukamwita ya kuwa ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, kwa hakika ndoto yako imekwisha kukamilika, kwa hakika umekwisha kuitimiza ndoto yako. Inna kadhalika nujzi almuhsinin au najzi almuhsinin, hakika hivyo hivyo ndivyo ambavyo tutakavyo walipa wenye kutenda wema. Ndugu Waislamu, Ibrahim alithibitisha utiifu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo Allah alipoweza kumpa fidia ya mnyama kondoo kutoka mbinguni. Nasi leo tunachinja kwa kukumbuka mafundisho haya kutoka kwa Ibrahim, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujitolea kwa ajili yake, lakini na kuwa na subira. Ikhwani fillah, niyatu dhabhi, nia ya kuchinja. Idha dhabahna al-yawm yajib alaina ikhlasu niyya, pindi ambapo tutakapokuwa ni wenye kuchinja vinyama vyetu siku ya leo, basi inatupasa tuweze kuitakasa nia zetu, la min ardhiya wala min millati albaladiya. Tusichinje tu kwa ajili ya mila fulani au koo fulani au kwa ajili ya mambo fulani yasiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali tuchinje kwa nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika surati Hajj aya nambari 37 Allah anatuambia lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, hakika vinyama vyao, hakika katika kutuelezea juu ya nia, wanyama mnaowachinja, vichinjwa mnavyovichinja, Allah subhanahu wa ta'ala haifikii nyama zao hao wanyama mnawachinja, wala damu ya hao wanyama mnawachinja, bali kinachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala Walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikia Allah ni ucha Mungu kutoka kwenu. Ndugu Waislamu, tofauti kubwa iliyopo baina yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika matendo ni vipi? Ni kwamba kila tendo au kila amali tunayoitenda sisi Waislamu kwetu ni ibada. Kuchinja ni ibada, lakini tabasamu Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni ibada, lakini pia kumsaidia au kumsapoti, kumsaidia jirani pia ni ibada. Ikhwani fillah, taubatu warujuu ila Allah, kufanya toba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya toba na kujisafisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-eidu laysa lilmaasiya, Idi sio siku ya kufanya maasi ndugu zangu. Siku ya leo hii sio siku ya kufanya maasi wala madhambi, bali al-eid huwa yaumu tauba. Siku ya leo ni siku ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni siku ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-islamu laysa athiyabu al-jadid faqat, kwani Uislamu sio kuvaa nguo nzuri tu siku ya leo, siku ya Idi, nguo mpya tu siku ya Idi, bali al-islamu qalbun jadid. Alislamu ni moyo uliojitakasa, moyo uliokuwa mpya, moyo uliokuwa safi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man dhaha tayyibatan au tayyibatan biha nafsahu, mtu yoyote yule ambaye atakayechinja mnyama wake siku hii ya leo hali ya kuwa ni mwenye kuridhia nafsi yake, lakini muhtasiban, hali ya kutaraji malipo kutoka kwa Mola wake Allah subhanahu liudhiyatihi, kwa ajili ya huyo kinyama wake aliyemchinja. Kana lahu hijaban minan nar, jambo hilo kwake yeye itakuwa ni kizuizi, lakini ni kinga ya kuweza kumzuia yeye na kuingia ndani ya moto.